Wafanyabiashara 30 kutoka Kenya, Tanzania, Burundi na Rwanda wamekamilisha mafunzo ya siku 5 kuhusu utengenezaji bidhaa za ngozi katika taasisi ya utafiti na ustawi wa viwanda nchini jijini Nairobi.
Mafunzo hayo yanaimarisha ujuzi wa watengenezaji bidhaa hizo ili kuimarisha ubora wa bidhaa hizo na ni sehemu ya azma ya serikali ya kitaifa ya kuunga mkono sekta ya utengenezaji bidhaa humu nchini.
And they were here before the start.
Jumamosi ya alasiri katika taasisi ya utafiti wa kiviwanda na maendeleo hapa nchini KIRDI jijini Nairobi, wajasiriamali 30 kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda na Burundi wanaonyesha begi za ubora wa kiwango cha juu zilizotengenezwa kwa ngozi wakati wa mafunzo yao ya kina yaliyotolewa kwa siku 5.
We were doing edging of the bags, the finishing, and we were taught about so many types of edge dyeing, and we did it on practice.
Where we have learned about how to split leather for the different types of products that we use, and also how to glue. There are many mistakes that we do when we are manufacturing. You'll find that the gluing is not done well, and the end product does not qualify what we intend to do.
In terms of techniques that we use in handbags, we use folding, we use edge paint. Edge painting is so important because this one is used by brands from Europe or China.
Mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo Mhandisi Peter Mositet na afisa mkuu mtendaji Calvin Onyango walisema mpango huu ulipigwa jeki na serikali ya kitaifa ili kusaidia sekta ya utengenezaji bidhaa za ngozi.
Kutoka hapa tutapata wafanyabiashara ambayo wataenda kwa makampuni zao na kuhakikisha yale ambayo wataenda kutekeleza na zile product wataenda kutengeneza za leather ni za hali ya juu sana.
The government has invested almost 1 billion Kenyan shillings in terms of procuring equipment. Now these equipment are available for all the SMEs in the country to come and use. Once we've trained you, we can also incubate you in KIRDI so that you can actually use the equipment, because we realize that you cannot be able to afford the equipment initially.
Mafunzo hayo yaliyofadhiliwa na shirika la World Trade Center na kufanikishwa na taasisi ya KIRDI yalilenga wajasiriamali ambao tayari wameanzisha kampuni zao ndogo ndogo. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.